Hongera Shemlaki, hongereni sana kwa kweli, tumefurahi na we are so excited kwa maisha yenu mapya, na kwa kweli Mwenyezi Mungu afanye baraka zake na heri zake uwe mwanzo mzuri. Na sisi kama tukwambie tu ukweli, mashemeji zako na familia nzima tuko upande wako kwa 1,000,000, jambo ambalo tumeliombea kwa muda mrefu, kaka yetu anafahamu. Kwa hiyo mashemeji umewapata, kazi tu kwako wewe mwenyewe, na natakia kila la heri inshallah. Ama baada ya vificho ficho tutakatufanya mambo hadharani sasa, tukatufanya balaa tena, tujimwaemwae.
Tarehe 26.
Wewe tu tutaka sisi tujimwaemwae muda huu tena. Tushadhalilishwa sana, tushachoka, tunataka sisi tujitape.
Uliotoka kuisikia hapo ni sauti ya mdogo wa Ricardomomo, Diamond Platnumz, akimpongeza kaka yake kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifanya, yani kwa kuweza kufunga ndoa, ambapo ni swala ambalo alikuwa akiweza kumuombea kwa muda mrefu. Ricardomomo ambaye jina lake maarufu ambalo anaweza kujulikana sana ni mzeewakudele, yani mzeewazandani katika kipindi cha Sport Arena cha pale Wasafi FM. Ricardomomo ni mtu ambaye amekuwa akiweza kutoa taarifa mbalimbali za michezo, hususan zile stories za kubamba katika nyakati za usajili huwaga Ricardomomo, basi wengi wao wanatega masikio, na katika tetesi zote za wachezaji kuhusiana kutoka na kuingia, basi yeye ndo mtaalamu wa hayo mambo. Sasa usiku wa kuamkia leo ameweza kufunga ndoa ya siri kwa siri, yani kifupi tunasema ndoa ya kimya kimya, hii ambayo unaambiwa jirani hata hawezi kusikia ubwabwa au hawezi kusikia harufu. Ndio hicho ambacho kilichoweza kutokea. Ricardomomo ameweza kufunga ndoa na hii inakuwa almost ndoa yake ya pili. Tukumbuke ndoa yake ya kwanza alifunga na mrembo Malkia Cute, ambaye kwa sasa wameshaweza kuachana na waliweza kubahatika kupata watoto, lakini kwa sasa hawapo tena pamoja. Sasa Ricardomomo ameona ni vizuri tena akaamua kufunga ndoa nyingine. Sasa Ricardomomo yupo na ndoa nyingine ndani ya ndoa nyingine. Naenda kuachia hizi video hapa ukapate kuona kile ambacho kilichoweza kwenda kutokea. Na hizi ni video ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzishare katika ukurasa wake wa Insta story akiwa amepigiwa video call, akiona swala zima la ndoa lilivyokuwa likienda. Dondosha comment yako tuambie juu ya hili, jua lile ambalo litakana kutokea. Ila kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz na Ricardomomo pia ameweza kusikika akidai kwamba ifikapo tarehe 26, sasa huenda ikawa mwezi huu au mwezi ujao, basi swala hilo halitakuwa tena la siri, litaenda kuwekwa wazi na bayana, kila mtu atalitambua. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Soma kazumu hapo.
Ukae naye kwa wema. Je, unakubali? Naam. Muhammad Salum Juma, nimekuozesha dada yangu Rahma Zakaria.
Asijitokeze yale mdogo wangu.
Anasema msaafu
Anaombea yale asijitokeze tena.
Bongo Trendy TV.